West TV, tazama ilivyo.
Nikitumai kwamba siku yako imekuwa njema tarehe 26 bila shaka mwezi Januari mwaka 2018. Karibu nikupashe taarifa za West TV jioni. Mie ni Sakali Dalmus, na upande wa pili mwasilishaji upande wa ishara ni Mary Sifuna. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza sehemu iliyosalia ya baraza lake la mawaziri kuhudumu katika serikali yake muhula huu wa pili, ukiwa vilevile ndio muhula wake wa mwisho. Mwanahabari wetu Palinyang Gabriel anatupasha taarifa hiyo kikamilifu.
Rais Kenyatta amemteua waziri wa sasa wa maji Eugene Wamalwa kuhudumu kama waziri wa ugatuzi, waziri wa sasa masuala ya nchi za kigeni Amina Mohamed kuongoza wizara ya elimu, aliyekuwa seneta wa Turkana John Munyes akiteuliwa kama waziri wa madini, Farida Karoney kusimamia ardhi, aliyekuwa kiongozi wa vijana katika chama cha ODM Rashid Mohamed kuongoza wizara ya michezo, huku Monica Juma akiteuliwa kama waziri wa masuala ya nchi za kigeni.
The Ministry of Devolution and ASAL Areas will be headed by the Cabinet Secretary Eugene Wamalwa. The Chief Administrative Secretary will be Hussein Dado. Sports and Heritage. The Minister or Cabinet Secretary is Rashid Echesa Mohammed. Ministry of Foreign Affairs and International Trade. I have submitted to Parliament the name of Monica Juma to be the Cabinet Secretary for Foreign Affairs.
Wengine walioteuliwa na rais ni Sicily Kariuki kama waziri wa afya, Margaret Kobia wa vijana na huduma za umma, Simon Chelugui amechaguliwa kuwa waziri wa maji, aliyekuwa mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameteuliwa kusimamia mazingira, Aden Mohamed kusimamia viwanda, huku aliyekuwa gavana wa Meru Peter Munya akiteuliwa kusimamia masuala ya Afrika Mashariki.
The Ministry of Health will be headed by Cabinet Secretary Sicily Kariuki. The CAS will be Rashid Aman, and the PS, I have forwarded the name of Peter Tum to Parliament. The Ministry of East Africa Community and Northern Corridor Development, I have forwarded the name to Parliament of Mr. Peter Munya.
Ikumbukwe kuwa awali rais alikuwa ametaja sehemu ya baraza lake la mawaziri akimuhifadhi Dr. Fred Matiang'i katika wizara ya usalama ya ndani, Joe Mucheru wa teknolojia na mawasiliano, James Macharia wa usafiri, Charles Keter wa kawi na Najib Balala wa utalii. Kando na mawaziri, rais amemteua aliyekuwa mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba katika wadhifa mpya wa katibu msimamizi katika wizara ya masuala ya nje, huku Profesa Judi Wakhungu ambaye amekuwa akihudumu kama waziri wa mazingira akichaguliwa kuwa balozi wa Kenya Ufaransa, sawia na Kiema Kilonzo balozi wa Kenya Uganda, Dan Kazongo balozi wa Tanzania, Hassan Wario Australia, Lazarus Amayo balozi katika Umoja wa Mataifa, Phyllis Kandie balozi Ubelgiji, Willy Bett balozi India na Jacob Kaimenyi waziri wa Umoja wa Mataifa.
The Chief Administrative Secretary will be Ababu Namwamba, and the PS Foreign Affairs will be Ambassador Macharia Kamau.
Kando na nafasi hizo, makatibu kadhaa vilevile wameteuliwa, akiwemo mshirikishi wa usalama kanda ya Pwani Nelson Marwa aliyechaguliwa kuwa katibu katika wizara ya ugatuzi, huku Belio Kipsang akisalia kama katibu wa elimu. Billy Gabriel Palinyang, West TV, Nairobi.
Nikiachana na taarifa hiyo, niangazie taarifa nyingine japo bado katika ulingo wa masuala ya siasa, ambapo askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Askofu Jackson Ole Sapit Ametofautiana na muungano wa upinzani nchini NASA katika hatua yake ya kutaka kuwapisha kinara wake Raila Odinga pamoja na kinara mwenza Kalonzo Musyoka, akisema kuwa hatua hiyo itaipeleka nchi hii katika hali ya malumbano. Hii ni kama anavyotupasha kwa kina mwanahabari wetu Meshak Obonyo.
Akizungumza akiwa eneo bunge la Mumias Mashariki katika kanisa la Kianglikana la Mung'ang'a, Ole Sapit amesema kuwa ipo haja ya viongozi wa upinzani kufuata sheria, hatua anayohoji itaepusha taifa hili kushuhudia malumbano ya kisiasa.
Kenya ina katiba ambayo inatuongoza, haina nafasi ya kuwa na rais wawili, ni rais mmoja kwa wakati mmoja. Na kwa hivyo kwa mtazamo yangu, na nafikiri ndio mtazamo ya wengi wetu tukiwa katika uongozi wa kidini, ni kwamba kuapishwa tena mwingine kama rais haitakuwa ndani ya katiba ya Kenya. Kwa hivyo tunaomba Wakenya tuzingatie kufuata sheria, na tulikuwa tumeomba mrengo wa NASA wangezingatia hasa yale marekebisho ambayo tungependa kuona sisi wote, kama kuna sehemu katiba yetu haijakamilika ama haitupatii nafasi ya uongozi bora, tungeweka nguvu zetu na kuzingatia kwa yale marekebisho. Na nafikiri Kenya sasa ingeingia katika nafasi ya ku open up conversation about whether our constitution is sufficient enough, whether there are areas and gray areas in that constitution that need to be addressed.
Askofu huyo badala yake amewarai viongozi wa kisiasa humo nchini kuacha kuwa wabinafsi wenye kujitakia uongozi bali kutafuta mbinu na jinsi ya kufanya uchaguzi wa humo nchini kuwa bora kwa viongozi wote.
Na nafikiri tungeingiza nguvu zetu hapo, tunaweza pata uchaguzi wa 2022 kwa njia ya amani, kwa sababu tusipo ilete nchi kwa kitu kimoja, tutakuwa na uhakika ya kwamba 2022 tutakuwa na mgawanyiko vibaya sana katika taifa hili. Kwa hivyo sisi tungetaka kuangazia sasa namna ya ilete mawiano na mazungumzo ya taifa hili ya kusema ni nini hii ambayo Wakenya wanapigania kila baada ya miaka mitano. Siku ile tutagundua ni nini ambayo tunapigania baada ya kila miaka mitano, tutaweza kuwa na suluhu.
Amewarai Wakenya wote kusahau mambo ya kisiasa na kufanya mazungumzo ya amani yatakayosaidia taifa hili kuimarisha uchumi wake.
Kwa mwezi wa kwanza baada ya uchaguzi mpaka baada ya miaka mitano, sidhani kama tutajenga Kenya. Ningetaka kuomba na siasa tufunge chapter ya siasa, tufungue ukurasa wa mazungumzo na uwiano ili tuweze kuwa na nafasi ya kujenga taifa la Kenya. Miaka hii mitano iwe ya maendeleo, lakini ya kuangazia kama kuna jambo ambalo tungetaka kurekebisha, iwe ni kwa katiba ama iwe katika sheria na vipengele vya sheria mbalimbali ambayo pengine Wakenya wanasikia haiwaridhishi ama haihudumii, basi wakati ingekuwa ni sasa.
Nikiripotia West TV kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Meshak Obonyo.
Kwingineko, viongozi wa muungano wa upinzani nchini NASA Ijumaa hii wametangaza matokeo ya kura wanaodai ndiyo rasmi ya uchaguzi mkuu ulioandaliwa mnamo Agosti tarehe 8 mwaka uliopita, wakisisitiza kwamba kinara wao Raila Odinga alishinda uchaguzi huo na anastahili kuapishwa kwa rais wa Kenya. Mwanahabari wetu Leonard Wamalwa na kina cha taarifa hiyo.
Wakiongozwa na vinara watatu wa mrengo huo akiwemo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi pamoja na Seneta James Orengo waliambia wanahabari katika hoteli ya Intercontinental jijini Nairobi kwamba matokeo ambayo walitoa kwenye mtambo rasmi wa tume huru ya IEBC almaarufu Sava yaliashiria kuwa Raila Odinga alimshinda Rais Uhuru Kenyatta baada ya kujizolea kura milioni 8,041,726 dhidi ya kura milioni 7,755,425 zake Rais Uhuru Kenyatta.
Ladies and gentlemen, this is it. This is it. This is what the IEBC has denied the people of Kenya ever since the elections were held on the 8th of August 2016, 2017.
This is it. This is the document that contains the results of the elections in 2017, in which more than 80% of Kenyans participated. The results contained in this document are authentic, unpolluted, unalterated.
Akizungumza kwa niaba ya mrengo huo, seneta wa Siaya Bwana James Orengo alisisitiza kwamba matokeo waliyoyatangaza leo hii ndiyo matokeo rasmi ya kuonyesha jinsi Wakenya walivyopiga kura kwenye uchaguzi huo, kinyume na matokeo yaliyotolewa na tume huru ya IEBC na jinsi ilivyotangaza.
Yeah. From this document, you will understand why the IEBC are to withhold results from 10,000 polling stations for as long as that they needed in order to manipulate the elections. And you know what? IEBC is very ready to give you this kind of information in relation to the elections that were held on the 26th.
Akiwa amebeba kitabu kinachodaiwa kubeba matokeo hayo, Orengo alisisitiza kwamba tume ya IEBC ilidinda kufungua mtambo huo kutokana na hitilafu zilizofanywa ili kukarabati matokeo hayo.
If anybody had any doubt or any fears about it, behoves of this nation, unless there is a constitutional resolution of the crisis we have in Kenya today, if anybody had any doubt as to why Raila Amolo Odinga should be sworn as the President of the Republic of Kenya, if you go through this document, you will come to the conclusion.
Mbunge mteule Godfrey Osotsi aliongoza kitengo cha ufundi wa teknolojia kufichua jinsi matokeo hayo yalivyokarabatiwa kwenye mtambo huo na kubadilisha mshindi.
Our principals wrote to IEBC and announced results for the election. And the figures are there. And the same team has been looking at this data. And we can confidently tell Kenyans that the person who was declared the winner was the loser.
Nikiripotia West TV kutoka jijini Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Mtazamaji, usisahau kwamba taarifa hizi zipo live ama unaweza ukazipata moja kwa moja kupitia mtandao wa Facebook, bila shaka ukurasa wetu West TV. Rahisi kabisa, una like ule ukurasa alafu utaweza kuona pale video hii ikiwa moja kwa moja, unaweza ukaifuatilia. Kwa hivyo shukran kwa watazamaji wetu upande ule wa Facebook. Na usisahau kwamba unaweza ukachangia kuhusiana na taarifa zetu kupitia 22833 nambari yetu ya mawasiliano hiyo, na kama kawaida Twitter @WestTV_Kenya. Vile vile taarifa hizi unaweza ukazipata pale hashtag ikiwa ni West TV jioni. Niangazie taarifa kuhusiana na kifo cha mkewe aliyekuwa makamu rais Michael Kijana Wamalwa, Yvonne Wamalwa, na ni kwamba viongozi wanawake kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanaendelea kumwomboleza mwenda zake, wakimtaja kuwa mtu aliyeisaidia jamii kupitia mradi wake wa Wamalwa Foundation, huku wakitumai kwamba atapewa mazishi yenye hadhi ya kitaifa. Mwanahabari wetu Palinyang Gabriel kwa mara nyingine tena anarejea kutupasha taarifa hii kikamilifu.
Wakizungumza baada ya kuzuru boma la aliyekuwa makamu wa rais Michael Wamalwa kuifariji familia yake, mbunge wa kaunti hii Janet Nangabu alimtaja marehemu kama mtu aliyekuwa na usaidizi mkubwa katika jamii.
Ningependa kuchukua nafasi hii pamoja na jamii yangu wakati huu tunapomuomboleza mwenda zake mama yetu Yvonne Wamalwa aliyekuwa pia mke wa makamu wa rais katika nchi yetu ya Kenya, mwenda zake Mheshimiwa Wamalwa Kijana. Na kwa wale wanamjua Mama Yvonne Wamalwa, alikuwa na Michael Wamalwa Foundation wakati aliposaidia watoto wasiojiweza katika jamii na haswa watoto wajane wale, alihakikisha kwamba wamepata masomo yao vile inatakikana.
Amesema kuwa kulingana na hadhi ya mwenda zake, anaitaka serikali kumpa mazishi ya kitaifa kama viongozi wengine wa kiserikali.
Yes, nina hakika atapewa hiyo. Mmeona hata vile rais ametuma ujumbe wake na viongozi wa ngazi za juu mmeona kwamba wametilia maanani ama wamemtambua kwamba alikuwa ni mke wa makamu wa rais katika nchi yetu hii ya Kenya. Na mimi nina hakika serikali itampatia send off ile mzuri kama mama wetu pia katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi mteule Jane Wekesa ameelezea kusikitishwa na kifo cha Mama Yvonne na kuwataka viongozi kaunti hii kushirikiana wakati huu mgumu.
MCA wa mama, tumehuzunika sana kwa kifo cha mama yetu mpendwa Yvonne Nambia. Wakati huu tuko na huzuni na tungeomba tu maombi, na tunaomba kila mtu, kila kiongozi asimame nasi ili tumsindikishe kwa njia mzuri.
Billy Gabriel Palinyang, West TV, Trans Nzoia.
Kwenye ulingo wa masuala ya elimu ni kwamba huenda shule ya msingi ya Napara ACK iliyoko eneo bunge la Bumula, bila shaka kaunti ya Bungoma, ikafungwa kwa kukosa vyoo vya kutosheleza idadi kubwa ya wanafunzi kando na uwepo wa miundo msingi duni shuleni humo. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi anavalia njuga taarifa hii.
Kwa mujibu wa naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Lorian Masinde, idara ya afya imewapa jumla ya siku 21 kujenga vyoo, la sivyo itafungwa, akisema pia wana madarasa ya kutosha, huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kusomea chini ya mti.
Yesterday but one, this is the 26th, yesterday but one, the Ministry of Health gave us a notice of 21 days to make sure that we shall have built the toilets, enough toilets for the pupils and teachers. Otherwise, the school will be closed down. When we came, they started with 4 classes, and the structures on the compound ni duni. We have establishment of 6 TSC teachers with 7 classes. We also have 2 PA teachers who are, one is trained, the other is not.
Ameongeza kuwa shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 417 na imewasaidia kutosafiri mwendo mrefu kupata elimu kwingineko na kutoa wito wa msaada wa dharura kuisaidia isifungwe.
This is the school that was started to cap the long distances the pupils were supposed to go. The nearest school they were going to is in Sirisia constituency, and this is Bumula, that is Malakisi ACK. The other nearest school is Kisawai SA Primary, which is some 4 kilometers away. And the other one is Sango, which is also on straight distance. It is 2.5 kilometers, but because you have to meander going using the roads, it's about 4 kilometers to reach them. So this is a place that needs expansion for the many pupils that we have now.
Kauli hiyo pia imeungwa mkono na mwenyekiti wa wazazi pamoja na wanafunzi shuleni humo waliotoa wito kwa serikali na viongozi wa kitaifa kuingilia kati kuwasaidia kuboresha mazingira ya masomo shuleni humo.
Kwa hivyo tunaomba mbunge ambaye yuko sai ni Mwambu, Mheshimiwa Mwambu, atuangalie, atuweze kusaidia. Saa hii hata tumeandika proposal ya 5 classrooms. Class 5 yote inasomea nje, hawana ofisi ya walimu, hawana.
Hatuna darasa na hata wanafunzi wengi wanasomea nje. Hasa viongozi, naomba mtusaidie. Hatuna hata ofisi, walimu wanakaa nje, wanafunzi wetu hata hizo choo zinaharibu wanafunzi wengi, wengine wamekanyaga chini, wengine wanakanyaga chini, wengine wanapanga tu line kwenda kwa
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Mtazamaji, naomba uniruhusu baada ya taarifa hiyo nielekee mapumziko mafupi. Nitakaporejea bila shaka nitakuwa nakupasha taarifa zaidi, ila usisahau jumbe zako vilevile nitakuwa naziangazia kama unavyozituma kwenye 22833, Twitter @WestTV_Kenya, #WestTV jioni, na vilevile upande wa Facebook kwenye ukurasa wetu West TV. Vilevile Facebook kuna ukurasa wangu wa kibinafsi Dalmundu, nitakuwa naangalia kuweza kujua unasema vipi. Moja kwa moja mapumzikoni.
West TV, tazama ilivyo. West TV, tazama ilivyo.
Shukrani mtazamaji kuichagua West TV kwa runinga yako. Karibu kwa sehemu ya pili ya taarifa za West TV jioni. Bila shaka mie ni Sakali Dalmus, mwasilishaji upande ule wa ishara ni Mary Sifuna. Nipitie tu baadhi ya jumbe kama unavyozungumza nami ama kama ulivyoweza kuzituma kwenye 22833. Sikwea David kutoka Kaimosi anasema hapa Kaimosi wanafunzi wa UNT waligoma wakatatiza shughuli. Asante. Alafu nimekuona Geoffrey wa Saboti unasema unaomba Rais Uhuru na William Ruto wakubali dialogue, maana hii Kenya ni ya kila Mkenya. Shukran. Nick kutoka Mabati Tatu anasema makiwa kwa familia ya Wamalwa, Mungu ailaze roho yake mahali pema. Samuel Mutaki wa Samoya anasema vilevile anatizama, anapongeza rais kwa kutambua jamii ya Luhya kwa kuteua Waziri Eugene Wamalwa na vilevile Ababu Namwamba kwa nafasi ambayo ameweza kuteuliwa kwayo. Nimemwona Robert Mukele na mkewe Christabel Mukele wa Sibembe anasema Wakenya tutalipa ushuru kwa kiwango kwa sababu mawaziri ni kana kwamba anahisi labda zile nafasi ambazo wameweza kuzitoa ni nyingi zaidi ya uwezo wa mlipa ushuru. R Meche Tongaren anasema je, Orengo unatangaza matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka jana kama nani? Anauliza yule. Niko nyuma ya baba, ni ukweli baba alishinda uchaguzi, anasema Jackson Aramis Majurusi wa Kuku Hasoko Primary. Jumbe nyingine zipo nyingi tu. Nimemwona Elina Namaswa, shukran kwa kutizama. Nimemwona Kevin Ocheng wa Mwito T, Anthony Jakait Imwene vilevile anafuatilia, Wilberforce Avuova vilevile anafuatilia taarifa hizi, Mwalimu Kevin Siro wa Kitale, labda jumbe tatu zaidi ama moja. Kevin Ojwang kutoka na Bingenge, labda nitakuwa naangazia jumbe zile zaidi baadaye. Niangazie taarifa katika kaunti ya Busia ambako serikali ya kaunti hiyo ikishirikiana na washikadau katika sekta ya kilimo ama ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wameandaa kikao na wakulima ili kuwapa masomo ya jinsi ya kuongeza kiwango cha maziwa yanayozalishwa katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu David Maramba ana uketo wa taarifa hii.
Improve on production.
Kikao hicho ambacho kiliongozwa na naibu gavana Moses Mlomi kimepania kuongeza viwango vya maziwa kutoka lita 10 kwa siku hadi zaidi ya lita 50 kwa siku, ambacho ndicho kiwango kitakachotosheleza wakazi wa kaunti hii.
Hali ya milk production iko chini kwa sababu ukiangalia kwa wakati huu yale maziwa ambayo tunaweza kuwahi ni karibu lita 10,000, karibu 10,000 kwa siku, na demand yetu iko zaidi ya lita 50,000. Leo tumekutana na wadau tofauti tofauti wakiongozwa na ILRI, ambayo ni wataalamu wa wanyama na pia wataalamu wa sekta ya dairy, kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi na hao, tuelimishe wakulima wetu, tuwasaidie kutafuta ni njia gani wanaweza kupata ng'ombe nzuri zinazostahili upande area yetu, ni njia gani zinaweza kulishwa ili ziweze kutoa maziwa ya kutosha.
Kwa upande wake, mtafiti wa sayansi Profesa Okeyo Mwai amewashauri wakulima watumie ng'ombe walionao kwa sasa kwa kuhusisha aina wengine wa ng'ombe, yani crossbreeding, ili kuongeza kiwango cha maziwa wanaotoa, kando na kuuza maziwa hayo katika kaunti zingine kwa mapato.
Given the strategies of producing forages, given the strategies of protecting these animals, can we start with what we have, the indigenous animal? We bring the best bulls that we know, cross them, and after that, produce animals and multiply animals that not necessarily are black and white, but they produce adequate milk, 20, 25 liters, With minimal effort. So this program that we are bringing here, promoting in 9 counties, as he has said, are meant to make these counties not only self-sufficient in terms of available genetic resources, but produce enough that can in future they can even sell to other countries.
Naye Dr. James Ra amesema kuna haja ya kuongeza viwango vya maziwa katika kaunti, huku changamoto kuu ikiwa jinsi ya kuongeza viwango hivyo na kuomba wakulima kuzingatia afya ya ng'ombe, chakula wanachopewa na kuchanganya kwa ng'ombe wa aina tofauti.
Kunradhi mtazamaji, kutokana na hali hiyo ya changamoto ya picha zetu kidogo, kunradhi kutokana na hali hiyo. Kama njia moja ya kuafiki umoja kati ya makabila na wananchi wa matabaka mbalimbali kote nchini, shirika la One People Trust limejitolea kuandaa mikutano maeneo tofauti ya taifa kueneza jumbe za amani na vilevile utangamano wa kitaifa.
Akizungumza baada ya uzinduzi wa shirika hilo katika mkahawa mmoja mjini Bungoma, msimamizi wa shirika hilo Elias Sikulu anahoji kuwa wanalenga kuhamasisha umma umuhimu wa umoja.
Opt International ni program ambayo sisi tunataka tufikie wananchi wa Bungoma na Kenya kwa jumla, kuweza kuwahamasisha kuhusu umuhimu wa umoja wa kitaifa. Kwa sababu vile tunajua Kenya mahali imetoka, imetoka mahali ngumu sana, mahali ambapo wakati vyama vingi viliingia ikawa migawanyiko ikaingia katika Kenya hii.
Ameongeza kuwa watakuwa wakishirikisha vikundi tofauti katika jamii, akisema umoja ni muhimu licha ya kuwa katika mirengo tofauti ya kisiasa.
Na tuko na programs kadhaa katika hii county, tuko na zile dialogue forums tunaenda kuwa nazo, zile zinahusu viongozi wetu wa kisiasa, viongozi hata wa national government, viongozi wa county government, na tuweze hata viongozi wa kule mashinani kama village elders. Tutaanza kuwa na hiyo mikutano ya kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu amepokea maono hayo, ndio tusaidiane, tu partner.
Vilevile amesema wanafanya kazi ya uwiano na utangamano nchini kama mojawapo wa washikadau kando na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano kuhakikisha taifa inasonga mbele kimaendeleo.
Pale tunaona kwamba kuna stakeholders katika nyanja ya cohesion, ya umoja, national unity, na sisi tunakuja kama stakeholders katika hiyo sekta ya cohesion. Na kwa sababu tuko kwa upande wa civil society, NGO, kwa sababu kuna stakeholders wengi, religious leaders, county governments, national government, yeah. So sisi tuko tu sehemu ya kuchangia kwa umoja wa nchi.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Katika ulingo wa masuala ya uchumi, bila shaka kitengo chetu cha kapu la uchumi ni kwamba ugavi wa mashamba na kilimo cha miwa huenda kikaathiri kwa kiwango kikubwa uzalishaji wa mbegu ya mahindi kwa kampuni za Kenya Seed na vilevile kampuni ya Seedco baada ya kubainika kuwa zaidi ya ekari 5,000 zilizokuwa zikitumika kupanda mbegu sasa zinapandwa miwa. Hii ni kama anavyotueleza zaidi mwanahabari wetu Mike Mosikoyo.
Kaunti ya Trans Nzoia ndio kaunti pekee yenye kiwanda cha kuzalisha mbegu nchini cha Kenya Seed, na hivi majuzi kukaanzishwa kiwanda kingine cha Seedco. Viwanda hivi sasa viko hatarini kwa kukosa mashamba ya kuzalishia mbegu kwa manufaa ya wakulima.
Tumeona ya kwamba karibu ekari 5,000 yenye mbeleni ilikuwa inatumika kukuza mbegu, saa hii imechukuliwa na watu ambao wanapanda miwa. Some are individual farmers na wengine wanafanya leasing ya hii mashamba up to 6 years. And that is our biggest concern, because if all the large scale farms zinachukuliwa kukuza miwa, Where will the isolation come from kwa mambo ya mbegu? And that's why we are concerned. And like His Excellency the Governor amesema, tuliandika barua kwa CS and the national government is actually coming up with the regulations. And as a county we have prepared a crop bill. Na hii crop bill inapea CEC uwezo wa kuzone na kuuproot miwa yenye imekuzwa sehemu ambazo hazitakikani.
Suala hili la ukulima wa miwa sio tishio pekee kwa uzalishaji wa mbegu na chakula, bali pia ugavi wa ardhi umeorodheshwa kuwa miongoni mwa shughuli zinazohujumu sekta hiyo. Naibu Gavana Stanley Tarusi akizitaka baadhi ya kampuni za kilimo zinazoendeleza upanzi huo kukoma.
So very soon also we might come with a land subdivision policy which will help us safeguard land meant for seed production. And even ADC tunawaambia tafadhali hiyo maneno wanakuza miwa, tafadhali ADC should be the first one to pull out from growing sugarcane. Then the other small farmers, the ADC being a government corporation, I think that one we should encourage ADC first to pull out from growing sugarcane.
Kulingana na Kasim Owino, afisa mkurugenzi wa kampuni ya Seedco, miwa huzalisha virusi kwenye udongo na hivyo kufanya udongo huo kuwa hatari kwa mmea wa mahindi kutokana na virusi hivyo.
One of the main causal agents is a virus called maize, sugarcane mosaic virus. Yes. It's one of the causal agents for maize lethal necrosis disease. And bringing sugarcane into the county will basically be helping this virus multiply and make it available to affect the maize crops here. So the idea of slowing down or even stopping the growing of sugarcane in this county is basically to protect the maize farmer and basically to protect the food security of this country.
Mike Mskoyo, West TV.
Karibu sana kwa mikono yote miwili, kama ilivyo ada, mikunjufu sana kwenye Kurunzi Viwanjani, niweze kukutaarifu taarifa ambazo tushaziandaa siku ya leo kwenye viwanja tofauti tofauti. Tuanze na taarifa ambayo tushaipata jioni hii ya leo, ambapo aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Mumias Magharibi Rashid Mohamed ameteuliwa kuwa waziri wa michezo baada ya Hassan Wario kutemwa na kuteuliwa kama balozi wa Austria. Akitaja mawaziri wake alasiri ya leo, Rais Uhuru Kenyatta amemteua Rashid Mohamed hususan kutokana na utangamano wake na vijana, kwani hapo awali alikuwa kiongozi wa vijana katika chama cha ODM. Rashid hata hivyo ataangamiwa ama anatazamiwa kuleta mabadiliko makubwa kispoti, haswa baada ya Kenya kupoteza nafasi ya kuandaa kipute cha CHAN mwaka huu kutokana na mipangilio duni. Na bila shaka tunatumai ya kwamba ataweza kuleta mabadiliko kabambe atakayowezesha mashabiki kuweza kutabasamu kwa tena. Tukizidi kusonga mbele na taarifa zetu ni kwamba timu ya wasichana ya shule ya upili ya Mtakatifu Augustino Kingandole katika eneo la Butula kaunti ya Busia ina ari na matumaini inapojiandaa na fainali za awamu ya eneo la mkoa wa Magharibi za kinyang'anyiro cha Chapa Dimba na Safaricom kitakachoandaliwa tarehe 3 na tarehe 4 mwezi Februari katika uwanja wa michezo wa Masinde Muliro Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Mwanahabari wetu David Maramba aliweza kuzungumza na shule hiyo na hii hapa kwa utendeti taarifa yake.
Wasichana wa shule ya Kingandole ni miongoni mwa timu nne zitakazoshiriki kipute hicho kitengo cha wanawake na ambacho mshindi wake atashiriki awamu ya kitaifa kule Nairobi mwezi Machi. Eneo la mkoa wa Magharibi litawakilishwa na Kingandole na Shinyalu Youth Academy, huku Chelebei na Archbishop Njenga wakiwakilisha eneo la Magharibi Kaskazini kwenye kitengo cha wanawake. Akizungumza wakati wa mazoezi shuleni humo, mkufunzi mkuu wa Kingandole Lawrence Akula alisema wamefanya matayarisho kabambe na matumaini yao ni kutoa ubingwa ili kufika awamu ya kitaifa.
Ikiwa kuanzia next week regional, tuna hakika kwamba tutakutana nao mababe ambao wamekuwa katika mchezo kama Njenga, wakina Uyeta, Tutarajie Busia County tunaenda nationals. Kingano linaenda kutupeleka mwaka huu mara ya kwanza Sakata Dimba Nationals.
Naye nahodha wa timu hiyo Vivian Ateno alisema japo kuna changamoto za hapa na pale, wasichana hao wana ari ya ushindi, na akahakikishia kaunti ya Busia kwa jumla kuwa watapiku wapinzani wao na kutoa ubingwa wa maeneo na vile vile wa kitaifa.
Sisi kama wachezaji kuna vitu hatuna hapa shuleni kama sare za kwenda uwanjani, viatu, mpira. Tunataka tukifika Mumias tuende kiwango kingine national, turudi na kikombe hapa tufurahie.
Naibu mwalimu mkuu Yunina Oguba kwa upande wake aliongezea kuwa licha ya shule hiyo kuwa na zaidi ya wanafunzi 800, imeweka mfano bora kwa kufanya vyema katika michezo kando na masomo, akihoji kuwa mwaka jana walipeleka zaidi ya wanafunzi 10 katika vyuo vikuu.
They love the game, they love their school, therefore they play from their hearts. They put all the energy they have into the game. They are happy to play the game, and that's why they win and compete with the national teams.
Nikiripotia West TV kitengo cha Kurunzi Viwanjani, jina langu ni David Maramba.
Na asante sana David Maramba kwa taarifa hii. Mtazamaji, tukizidi kusonga mbele na taarifa zetu ni kwamba michuano ya Kibabii Open Tournament itakuwa inasakatwa tena wikendi hii katika mustakabali tu wa kuleta timu tofauti pamoja na kujitayarisha kwa mechi tofauti muhimu. Akizungumza na meza yetu ya Kurunzi Viwanjani, mwalimu wa michezo katika chuo ama shule ya upili ya Kibabii na mtayarishi wa michezo hiyo Godfrey Wanyonyi amesema michezo hiyo imekuwepo kwa takriban miaka 20 kuhamasisha michezo kwa wanafunzi. Amesema michezo kama vile soka, volleyball, raga miongoni mwa zingine itasakatwa katika viwanja tofauti huku washindi wakipata mataji.
Mchezo Kibabii huwa tunaita Kibabii Open Tournament. Hii tournament imekuwa more than 20 years na imekuwa ikileta shule mingi, universities, colleges na vilabu tofauti tofauti. Na lengo la hii tournament ni kwamba tunaleta timu nyingi especially secondary schools ili wajipime, wajione jinsi ambapo wamejitayarisha kwa michezo ambayo inafuatia ya association. Disciplines ambazo tuko nazo kesho, tuko na soccer, both boys and girls, volleyball hivyo hivyo, mchezo wa raga, wachezaji 10 kila upande. Tuko na mchezo wa magongo, tuko na mchezo wa vikapu, handiboli na netball. Netball ni ya wasichana lakini rugby ni ya wavulana peke yao. Na tumejitayarisha, unapata ya kwamba tumetayarisha hata viwanja, Kibabii being a complex. Tuko na viwanja pale Kibabii Boys, tuko na viwanja Cardinal Otunga Girls, Kibabii Primary Mixed, alafu tumeextend kwa sababu unajua soka saa zingine inakuwa ni timu mingi sana. Sasa tuko na viwanja zingine tumetayarisha pale St Paul's Miluki Girls and Primary. Ya washindi huwa wanapata trophy. Sasa kuna wale wenye walishinda zile miaka za nyuma wamerudisha, lakini shule ya upili ya Kimilili ambao walishinda handball hao wameshinda mara kadhaa na wameweka yao.
Nitakuregesha usukani kwake Dalmus Sakali, bila shaka aweze kutamatisha taarifa za West TV jioni, nikikwamba kwa sana uweze kuweka miadi nasi juma lijalo kwenye taarifa mbadala za Kurunzi Viwanjani na vipindi vya spoti hapo kesho mida ya saa 7 mpaka saa 8 ni kipindi burudani viwanjani. Mike Makoha atakuwepo vile vile na wageni tofauti kuzungumzia masuala ya kispoti kwa utendeti kabisa. Kwa hiyo weka miadi naye mida ya saa 7 hadi saa 8. Sina la ziada ila kukutakia usiku mwema, alamsiki. Naitwa Mike Kagongo.
Shukran kwa niaba ya mwasilishaji upande wa ishara Mary Sifuna, waelekezi upande wa pili Hiran Mugaisi pamoja na Kelvin Kibet. Tunakutakia usiku mwanana ulalapo.
Ulale unono, alamsiki.